Internal Security Minister Professor George Saitoti convened leaders from the larger Maasai community at his home turf in Kajiado North constituency. Saitoti assembled Maasai leaders from 6 counties of Kajiado, Narok, Samburu, Baringo, Laikipia and Laisamis. Among those present were both ODM and KANU members of parliament. And Saitoti boldly made a political statement that he is in the presidential race and will not quit.
Nataka msikie sawa sawa ili sauti hii iende mashinani. Katika uchaguzi ujao mkuu, mimi nitasimama kutafuta kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya.
It appears the PNU chair has let his guard down, put in place strategies that show he is ready to take head-on other aspirants in the President Mwai Kibaki succession race.
Tulingojea, tulingojea, leo ndio siku imefika. We have watched your lips today. Tumeona vile umesimama leo hapa, na leo tumekuwa na uhakika kwamba umeamua utasimama.
Niko tayari kwa yale yote ambayo mimi nimesoma, nikiwa waziri, nikiwa makamu, nijitolee kusaidia watu wa nchi hii wa jamani.
Saitoti's Kajiado declaration received endorsement from leaders drawn from the various counties within Rift Valley. Civic leaders distancing themselves from the Kamatusa declaration, where a section of Maasai leaders rubber-stamped Eldoret North MP William Ruto as their presidential candidate.
Ukiwa waziri wa fedha, ukiwa waziri wa internal security, na sasa yeye alifanya wakati alifanya Minister of Finance, alikuwa under very tough conditions wa World Bank na IMF, which he weathered very well. That is stability, that is leadership.
Tumeitikia wito wako na tuko tayari kukuunga mkono kama Wakenya.
There come a time when the nation
Saitoti engineered a revolt from KANU in 2002 after his sacking as the country's vice president for nearly 14 years. This after he was sidelined in the party's presidential nominations, where Uhuru Kenyatta was the preferred candidate by the then ruling party. It is this revolt that Saitoti is keen to accomplish.
Firimbi inapopigwa niko barabarani. Na mimi hapana rudi nyuma. Nirudi nyuma wapi?
The PNU chair embarks on a countrywide campaign to secure his presidential bid.
With the humiliating past that denied him a shot at the presidency under the KANU regime, the professor of mathematics is out to make amends of 2002. Sam Ogina at Ole Tepes, Kajiado County.